بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع التعامل مع الصغار، na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يداعب الصغار ويمازحهم ويدخل عليهم السرور ويناديهم بالكنية وهم صغار. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mzaha na watoto wadogo, na kadhalika akiwafurahisha watoto wadogo kwa maneno mazuri na kuwafanyia dhihaka na mzaha, bali akiwaita kwa kunia, bimaana amwita mtoto mdogo abu fulani, babake fulani, wakiwa wadogo wadogo kabisa. Na hii ni sunna aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo wengi wameligura, lakini yatakikana mtu awe atamwita mwenzake kwa kunia, na hili humfurahisha zaidi mtu kuliko kumwita kwa jina lake. Na mtoto pia akiwa ataitwa aba fulani, humkuza yule mtoto akahisi kiasi fulani cha masuhulia, yani bado mdogo aitwa ni babake fulani. Leo ukiona baadhi ya watu wakisikia mtoto mdogo aitwa babake fulani, kwani wana mtoto sasa mambo gani ya kuzeeshana? La, hii ni sunna, ni sunna kama tutakavyoona hapa. عن أبي التياح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. أنس بن مالك رضي الله عنه خادم النبي صلى الله عليه وسلم أسمى لكم متوم صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا، ni mbora katika watu kwa tabia njema, tabia yake ni bora kabisa, hakuna mfano wake, alayhi salatu wassalam. Wa kana li akhun yuqalu lahu Abu Umair, na nilikuwa na ndugu mdogo wa Anas, ndugu kwa mama, alikuwa akijulikana na akiitwa kwa kunia yake Abu Umair. Qala ahsibuhu qal kana fatiman, na huyu ndio yuwatoka kunyonya, yani bado mtoto mdogo hivi, miaka mitatu, miwili na nusu, mitatu hivi, tayari aitwa Abu Umair. Anao jina lake, lakini ukimwita Abu Umair.
Qala fakana idha jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faraahu qala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani, yani nyumbani kwa kina Anas, akimuona huyu kijana mdogo, mtoto mdogo, amwambia Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair, amfanyia mudaaba, acheza naye, amfanyia dhihaka. An-Nughair tayrun saghirun yushbihu al-usfur, ni ndege mdogo hivi afanana kile kindege kile kisigi sisi tukiita, sijui mkitaji, usfuru mdogo. Huyu kijana alikuwa amfuga yule ndege mdogo, kisha akafa yule ndege, akafa. Ikawa huyu mtoto amepata huzuni. Wako watoto wavutiwa na wanyama, kama vile kuna watoto wengine waogopa, akiwa haswa ikiwa ameleleka katika nyumba wafugi wanyama. Waweza kumwona baba mzima akiona paka aweza kwenda mbio kweli kweli, paka tu, mondoe mondoe, kelele nini, hakuzoea, hakuishi na wanyama. Naweza kumwona baba mzima apewa kuku akiwa hai, akaruka hapo, wewe mwatanipapura wewe, kuku aogopa kuku eh? Kuna wengine akiona mbuzi kama ameona mbwa amuogopa, hakuleleka na malezi kama hayo. Sasa watu wako tofauti katika hili. Kuna watoto wapenda kulea paka, kuna wengine wapenda kulea ndege, wala hakuna makosa katika hili. Kuna baadhi ya watu utawasikia anchukua kasuku amweka kwenye banda, haram bwana, haram. Hakuna uharamu wote, uharamu kwa huyu kijana alikuwa kilea ndege na ni mmoja tu, atembea naye amemfunga kamba huko mpaka yule ndege akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza. Leo mashallah watu haraka haraka kukataza. Akiwa atamdhulumu yule mnyama atapata dhambi. Hata kuku pia, ukamfuga yule kuku kawa haumpi chakula, haumshughulikii, akiwa mgonjwa apata dhambi. Au ukamweka kasuku nyumbani, humlishi, humpi maji, hapo apata dhambi. Lakini sio haramu. Sio kuwa mtu kufuga ndege ni haramu. Sasa aweza kukwambia na wewe ukifungiwa utakubali, kwani mimi kasuku? Kwani mimi kasuku? Si mimi binadamu? Au sifananishe kuwa mwache kasuku uone katabaki ba. Fungua tu hivi. Utamtafuta mpaka ukome. Atakimbia tu, akungoje wewe. Almuhimu, huyu kijana alikuwa na ndege mdogo yomfuga, akafa, maskini akahuzunika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajaribu kumuingiza furaha, Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair? Qala fakana yal'abu bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa acheza naye yule mtoto. Wal hadith muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhalituna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitangamana na sisi, akiingiliana na sisi. Yani bimaana hakujiweka kuwa mimi ni mtume wa Allah, mimi ni mbora wa viumbe, basi sitaki kuingiliana watu na keti kando. Bali alikuwa akiingiliana na masahaba wake, bimaana akienda akiwatembelea, akiwajulia hali, akiwasalimia. Kinyume na ilivyo leo, utawapata baadhi ya watu kwa sababu tu ana cheo fulani basi hasalimii mtu, wala ajulii hali watu, wala hataki kujuana na mtu, ajiweka katika hali kuwa yeye hayuko karibu na mtu yoyote. La, la, tawadha lillah, tawadha lillah. Na hii ya mbaya zaidi ikiwa ni talib ilm. Talib ilm na wengine hujifanya namna yake, akienda kule kwao basi mashallah wale watu kule maskini vile hawamo, basi kaonekana yeye ni alama, basi humfikii wewe, hata ukafanya nini huwezi kufika kwake.
Huwezi kumsalimia wala huwezi kufanya chochote. Makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitangamana na watu. Na hili pia halimaanishi kuwa uende ukakae maskani ukale mbatata. Ha? Talib ilmu mzima kila siku jioni jioni aenda zake maskani apiga kahawa na kashata. Ankaa maskani apiga gumzo tu. Haimaanishi hivyo. La ifrata wala tafrit. Usipite mipaka wala usiwe msusuavu. Kuwa kati na kati. Ingiliana na watu kwa kadri. Wasalimie, wajulie hali basi. Lakini haijamaanisha kuwa wewe talib ilm uanze kutangamana na watu, bimaana uanze kukaa kwenye mamaskani, watu wengine wala marungi pale na wewe pia wakaa pale. Haimaanishi hivyo kabisa. Sababu wako katika awamu wasema hivyo, mpaka mashehe mkae huko ndo mtajua mambo yanaendelea. Kwa nini nikae na mlaji marungi njiwe kama mwenda wazimu? Sinamuona tu hivi kwa mbali, nikimwona najua huyu ana wazimu, si mzima. Ukishakula gati wewe si mzima. Mimi nikipishana wewe tu kwa mbali na kuona kham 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 kham, wewe una uko salama. Hankae na wewe nitazungumza na wewe nini? Nianze wapi? Nizungumze nini na wewe? Utatoa visa vya ukosefu wa adabu, na ndivyo itakavyokuwa. Utafanya istihza na dini, wal billah, na mengi yatafanyika pale. Kwa hivyo la ifrat wala tafrit, ni kuwa ujipime pia. قال حتى يقول لي صغير يا أبا عمير ما فعل النغير. رواه ابن ماجه، حديث صححه الألباني. Alikuwa akimwambia yule kijana mdogo, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله وفيه جواز الممازحة وتكرير المزح. Na hapa kuna kujuzu kufanya mzaha na kukariri ule mzaha. Wa annaha ibahatu sunnatin la rukhsa, na kuwa kufanya mzaha kama bila kupita mipaka ni mubah, lakini mubah ya sunna, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, ukimuiga wapata thawabu. Wa anna mumazahata as-sabiy alladhi lam yumayyiz jaiza, na kuwa kumfanyia mzaha mtoto mdogo ambaye hajafika umri wa kupambanua ni jambo la juzu, bali humtia furaha yule mtoto. Qala wa takriru ziyarati al-mamzuhi ma'ahu, na pia kukariri kumzuru yule unayemfanyia mzaha mzaha. Wafihi tarku takabburi watarafu', na hapa pia tupata faida watu kuacha kibri na kujiona na kujikuza. والفرق بين كون الكبير في الطريق فيتواقر أو في البيت فيمزح. Na kuna tofauti mtu mzima ukiwa njiani pale kuwa serious, unaona, na kuwa na waqar na samt ukiwa nje, lakini ukishaingia kwenye nyumba waweza kufanya mzaha na watoto wako, ukafanya dhihaka. Usiwe vile ulivyokuwa nje ndani ya nyumba yako. Unaona watoto wamekuja pale na wewe pia watu wa macho namna hii, kaa chini, ndoka huko. Sasa maisha gani? La, la, ukiwa nyumbani tofauti. Ukiwa nyumbani fanya dhihaka na watoto wako, kuwa mpole, zungumza maneno tofauti na vile unavyokuwa nje. Ukitoka nje sasa ni mtu mwingine. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال وعن محمود ابن الربيع رضي الله عنه قال عقلت مجة مجها رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهي من دلو معلقة في دارنا. رواه ابن حبان. محمود بن الربيع huyu sahaba alikuwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 5 takriban, mdogo sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia dhihaka, na hii dhihaka ikawa ni baraka kwake yeye, kuwa Siku moja kulikuwa na chombo cha maji kile dalu kimeangikwa katika nyumba yao nyumbani pale. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatembelea masahaba wake. Akachukua yale maji Mtume sallallahu alaihi wasallam akayatia kwenye mdomo wake mubarak, kisha akampulizia yule mtoto kwenye uso wake, sababu mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana baraka. Akampulizia. Usiende kufanya hivyo, ukamnukisha mtoto wa watu wewe bure. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ama mimi na wewe uzarukatiatia mdomo tu, yule mtoto sema yule mzee vipi yule? Antemea mate bwana, mdomo wake wanuka, mambo gani sasa? Kwa sababu hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mate yake yana baraka alayhi salatu wassalam. Kwa akifanya hivi ikawa ni baraka kwa yule mtoto na baraka katika nyumba ya wale aliokuwa ndani pale sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui kwa nini kuna baadhi ya watu wataka kujifanya wao pia ni daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim, kuna baadhi ya watu wa ajabu sana, ajifanya pia asikutu alafu wekea watu kwenye dishi, kisha nenda ukanywe. Ya chafu chafu, usifanye hivyo, asikudanganye ati sijui yule ana baraka yule. Makhurafi nyinyi mtaua watu nyinyi na kolera nyinyi na typhoid nyinyi, fanyeni tu uchafu uchafu wenu. Nyinyi nyote mwafahamu kisa cha vita vya Khaibar na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kuwa la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Anasema yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Kesho nitampa bendera mwanamume ambaye yeye ampenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wampenda huyo mtu. Masahaba walitamani sana kila mmoja awe ni yeye, kwa sababu hii sifa kubwa hii, Allah yumpenda na mtume sallallahu alaihi wasallam ampenda. Asubuhi yake masahaba wakaja kwa wingi, kila mmoja atarajia apewe yeye ile bendera ya vita. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Hebu niwaulize, Ali ibn Abi Talib ni katika nani? Ni katika Ahlul Bait. Tena yeye ndiye babu yake kila Ahlul Bait kupitia Fatima radhiallahu anha ambaye ni mkewe, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib. Akaambiwa innahu yashku ainaihi, au mwana macho. Ali ibn Abi Talib au mwana macho, hadithi fi sahihain, au mwana macho ampatwa wale maradhi tu ramad, maradhi ya macho. Akaitisha aitiwe, akaletwa na aliyekwenda kumuita ni Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Qala fadhahabtu, kaenda kumshika. Fa akhadhtu biyadi, kuna riwaya sema nikamshika mkono, kwa sababu mpaka mwisho akawa fanya nini, haoni vizuri kwa ile maradhi ya macho alivyompata. Akamshika mkono akaja naye mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabasaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate, fabaria, pale pale akafanya nini? Akapoa. Sasa hapa mimi nitakuuliza maswali nyinyi makhurafi. Hivi kuna Ahlul Bait zaidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu? Mbona yeye hakujitemea mate akajitia machoni akapoa? Hiki kisa mwakijua nyinyi sahihi. Mbona Ali ibn Abi Talib hakujitemea mate akajitia kwenye macho yake akapoa? Mpaka ametemewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye mwenyewe hakuweza kujitibu mwenyewe. Alafu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona wapi wewe tukio la masahaba kwenda kwa Abu Bakar ambaye ndiyo mbora katika wao, wakamwambia hebu nitemee mate, kisha akakutemea mate kwenye macho ukapoa, ama akatema mate kwenye maji kisha wewe ukanwa? Umeona? Nenda katafute kama utaona. Wala Umar wala Uthman, haya, wala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wala Fatima radhiyallahu anha, Fatima radhiyallahu anha ambaye aliishi Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Haikupokelewa kwa masahaba kwenda kwa Fatima radhiallahu anha wakamwambia kuna dishi litemea mate, na yeye ni binti yake tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio uambie utakuja wewe mwaka 2000 ndio tutemee temee mate kisha tunwe. Ah jamaa, lakini kama utabaki mjinga utakuwa mjinga mwenyewe tu. Najua watakasirika, watukana uwa wewe. Na sisi tuacheka. Kitukana sisi tuacheka tu. Twajua tushawaambia ukweli na mshajua. Na twajua nyinyi chama chakula, chama cha pilau, twajua hivyo. Jana mmeonyeshwa klipu mmecheka kweli, kijana mmoja sema Maulidi ya sijui Kadiria Abdul Qadir Jilani madrasa yetu hamukuja ndugu zetu watu wa Maulidi. Usiwaite ndugu zetu watu wa Maulidi, ungewaambia ndugu zetu watu wa Matwari hamkuja, kwa sababu mzee maskini nasikia asema pale siku hizi hana tena pesa, jamaa wanamwata peke yake kwenye zefe na madrasa yake, hawakuja. Asema zamani alipokuwa akichinja ng'ombe mwajaa hapa. Washahida shahidun min ahliya, chama chakula, chama cha pilau na biriani, tushawajua chama chenu hicho. Fikiri matezo wewe. Akipiga kitwari pale akituzwa tunzwa hamna hamna toka na 10,000, huyo mwombe maulidi bid'a akubali? Ndio msimu wa kuchuma. Yani hamna hamna, kila mara akita akipiga tena kila akijifanya yeye mchizi akipiga paka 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 paka, oh, tenga tenga huku tenga huku, 500 huku ajaziwa tu, 1000 huku 500 huku, alafu wewe waja wamwambia kuwa maulidi mbida, du aanze wapi? Alafu na ashazoea yeye apige kitware fanye kitu hivi atandikwe tu, chukua chukua. Mbali kuna ile ambayo yule aliyewaleta pale, siku hizo kwa kama mabendi ya kodishwa, mpaka mashia wakodisha. Na ukiangalia maulidi ya mwaka huu ya mashia wa kule Lamu Swafa kule, waliopiga matwari makhurafi, na wajua vijana wa majengo hapa, vijana wa majengo huwa msema yule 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 atatutambua. Mimi mwafikiri mwantisha mimi na wazimu makhurafi, hata ananiambia wewe nitasema hivyo hivyo, si niko msikitini hapa kila siku, wewe washindwa nini kuja mpaka hapa? Niko hapa msikitini. Lakini bora ujiandae vizuri. Ukiwa waje hivi jiandae vizuri. Useme tu kwa mbali. Yaani hawa jamaa wafanya mchezo na hii dini shekhi. Wallahi waichezea hii dini. Jamaa kodishwa na mshia bwana. Tena wako nayo washikana mkono wainuka la ba wala ba waimba. Wako nayo washikana mkono. Wallahi alazim. Na kelele na nini? Chama chakula, chama cha msosi, shakijua. Sema kwani wewe huli twala, lakini si kwa ajili ya dini. Hakuna kula kwa jina la dini hapa. Kuchezea chezea dini ya Allah ili pale ndio upate lugma. Hiyo sasa makosa. Turudi hapa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا ذا الأذنين. Na kila mtu ana masikio mawili. Ewe mwenye masikio mawili, kila binadamu ana masikio mawili, lakini alikuwa yomfanya nini? Dhihaka. Qala Mahmud qala Abu Usama yani mazahahu, afanya naye mzaha. Rawahu Tirmidhi. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يلاعب زينب بنت أم سلمة وهو يقول. زينب alikuwa chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu amemoa Ummu Salama, Ummu almu'minin. Akawa yomuita ya Zuwainibu, ya Zuwainibu bitasghira, afanya dhihaka miraran, akariri ili kama kumfanyia dhihaka. Hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Dhiya fi al-Mukhtara. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلع لسانه للحسين. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiutoa ulimi wake. Hussein alikuwa mdogo, unajua watoto wadogo ukiutolea ulimi hivyo ona kama kile ni mdudu hivi.
Fayara sabiyu humrata lisanihi, yule mtoto akiona ule wekundu wa ulimi wake, fayahashu ilayhi, yuaja na furaha sana, aje ataka kushika ulimi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Uyayna ibn Hisn, Uyayna ibn Hisn ibn Badr, Uyayna ibn Hisn aliposilimu mwanzo, thumma hasuna islamuhu radiyallahu anhu ardhah, alikuwa bedui kisha akasilimu, wa hasuna islamu, akasema ala ara tasna'u hadha bihadha wallahi la yakunu lilibnu qad kharaja wajhuhu wama qabbaltuhu qattu. Mbona wewe wafanyia watoto hivi? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naweza kuwa na mtoto mpaka yeye mkubwa simbusu hata siku moja mtoto wangu. Mabedui wale walikuwa na ususuavu sana, waona kufanya hivi ni kujishukisha daraja. Kwa walikuwa na roho nyoyo ngumu sana. Uislamu umewatengeneza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hawa ambao walikuwa katika badawa, walikuwa na ususuavu, lakini subhanallah dini ya Allah ikawa ni neema kwa wao. Sasa huyu ilikuwa ni mwanzo pale, mbona wafanye hivi na mtu, yani wafanya mzaha na mtoto, wambusu yule mtoto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man la yarham la yurham, yule ambaye hamuonei huruma mwingine na yeye pia amejiwajibishia yeye kutorehemewa na Allah subhanahu, hastahiki kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na hapa wanaoviona wasema alipotaja man la yarham la yurham ni kutaka kumjulisha kuwa hiki kitendo ninachokifanya chatokamana nini na huruma na rehma, wala sio kuwa mtu akimbusu mtoto wake ambusu kuwa ni shahwa, la, ambusu kwa sababu ni huruma anayokuwa nayo yule baba kwa mtoto wake, ama mtu mzima kwa mtoto. Kwa hivyo yatakikana mtu awe na huruma kwa wadogo kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.